Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Nimetoka kuwaletea habari moja ambayo ilikuwa namuonyesha video akiwa na dola nyingi sana. Watu wakasema kama mara hizo pesa ni fake, sio OG, hizo pesa hapana, kwa sababu hajawahi kuwa na pesa za hivyo nyingi hizo anazitoa wapi? Kuna wengine wakasema kama hizo ni za kwake kabisa, lakini mimi nikasema kwamba hizo pesa zinakuwa ni za kwake kwa sababu kuna kipindi cha nyuma, ilikuwa ni mwaka mwezi wa 7 by the way, ile ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mama Dangote. Rayvanny alikuja akamwagia dola nyingi sana Mama Dangote, pesa nyingi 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 sana. Kwa hiyo unaona kama mtu anaweza akatoa hata dola 5,000. Tufanye akatoa hata dola ngapi ni kama zawadi dola 2,000, 3,000. Ni hela nyingi sana by the way, lakini sasa hapa kaposti watu nakataa kama hizo pesa sio zake. Huyu jamaa ana pesa kwa sababu muziki unalipa na hawa washikaji wana vitu vingi, wana vitu vikubwa ambavyo wanavimiliki. Sema tu sometimes inakuwa ni private. Sio kila kitu lazima kiweke public. Sasa tukiachana na yale mambo ya mapesa, Rayvanny pia ameweza kuposti hapa video ikimuonyesha amenunua chain, saa, macheni, manini kama Diamond alivyofanya. Alafu pesa yake jamani ndio imenifanya nije niongee, nikasema kwamba he, mbona watu kama wanafanya kushindana hawa watu hawa, mbona pesa nyingi sana. Mtu angalie kwanza video alafu tuone gharama ya kile kitu alichokinunua na watu wanasema nini. Kama tunataka kuangalia video hapa, hizo nazo chains, bracelets za mkononi, saa, manini, mazagazaga kama yote amenunua kwa milioni 117 na laki tatu. Milioni 117 na laki tatu. Huyo ni Rayvanny chui kama chui, kanunua hivyo unavyoviona milioni 117 na laki tatu. Imagine mtu anaweza kununua tu vitu vya kuvaa milioni 117. Ndio ujue kwamba mtu ana pesa. Yaani mtu kama anaweza kununua vitu vya kuvaa tu hivyo, kama kina Muna alivyokuwa ananunua macheni manini nini nini ya kuvaa, ujue manake ana pesa nyingi, ana pesa zaidi ya hapo. Yaani ana pesa zaidi ya hiyo. Diamond amenunua juzi kati hapo, alinunua saa ya milioni 69. Milioni 69, watu wakaongea wakasema hey, Diamond ana pesa. Sasa huyu hapa kijana wake naye kamjibu, kanunua hayo masaa, macheni, manini milioni 117 na laki tatu. Wako vizuri sana WCB. Naweza nikasema kwamba hongera sana kwenu. Nyinyi inaonekana mnapambana sana. Kwa hiyo mtu kama anaweza kununua hivi vifaa vitu vya milioni 100, basi ujue kwenye akaunti yake ana milioni kuanzia 500 kuendelea. Kwa hiyo B ni ya kufikia kwa Rayvanny, yani kumiliki kwenye akaunti yake bilioni 1, huenda akawa nayo. Maisha haya bana ni raha sana ise. Yuko vizuri kijana. Vijana wameanza kupambana tunawaona hivi, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanakuwa wanatuonyeshia pesa kwamba tuna pesa sasa hivi, tunaweza tu afford kununua vitu vya milioni 200 vya kuvaa tu. Unanunua kitu cha milioni 20 cha kuvaa. Unaweza kununua hata t-shirt ya milioni 50 ukavaa, unajua zile. Kwa hiyo washikaji wanapambana, wametafuta pesa na hayo ndio matumizi ya pesa. Huyu akaja kusema kwamba njoo upate upako kidogo kutoka kwa chui, kanunua vyeni vya milioni 117 na laki tatu. Nyie mnasemaje huko jamani? Huyo ndo Rayvanny Vanny Boy, hakuna wa kusimama mbele yake. Chezea wewe Rayvanny wewe. Unasema kwamba hela ya mboga hiyo tu, wala usitutishe, usituchoshe, hiyo ni hela ya mboga. Sisi ambao tunaga pesa, hayo ndo maneno yetu kwamba hiyo ni hela ya ndogo sana, hela ya mboga, wala usinitishe. Unasema kwamba hebu fikiria vizuri, kuna Kimbwengo kaachia albamu yenye nyimbo 20 ila imevunjwa na kiki moja tu ya cheni ya Rayvanny. Huyu mwamba huyu ni hatari sana. Eti kwamba Harmonize katoa albamu yake, lakini kiki ya cheni za Rayvanny zimeweza kuipoteza albamu nzima. Jamani kweli, mbona albamu bado unafanya vizuri mtaani? Albamu asili ndio imesambaa mtaani. Basi kwamba Rayvanny ni mmoja ni sawa na Harmonize milioni 10. Yaani pesa anayoingiza Rayvanny hata kama Harmonize atafanya kazi kwa mashetani hatowahi kuja kuishika hata siku moja. Kwa hiyo Rayvanny mmoja ni sawa na Harmonize milioni 100. Huyu anasema kwamba bado paka huyu hafiki pata gharama ya hizo dread zako, kwamba bado paka huyu hafiki hata gharama ya hizo dread zako. Anasema kwamba Juma Lokole, mnatafuta kila njia ili tuache kusikiza albamu ya Harmonize. Mnajipostisha mahela, mnajipostisha majitujitu mara macheni ili muweze kuzima albamu ya Harmonize. Hamtoweza brother, mmeshachelewa. Sasa hivi sisi tunaongelea tu ni Konde, tunaongelea ni Konde Boy album High School ndo habari ya mjini. Unasema kwamba jamaa hana nyota ya mavazi kabisa aise, hata avae hapendezi. Dogo Janja ishasemaga kuwa Vanny Boy hata avaeje hapendezi, hajui kuvaa wala hana mwili wa nguo. Yeye anavaga tu majitu ya gharama, lakini hapendezi hata kidogo. Unasema kwamba tushasahau Konde Boy albamu yake, tuongelee cheni. Imegoma hii. Anasema kwamba sio zake hizo, ni za Mkenya. Unasema kwamba wenzake wanaenda kununulia Marekani, yeye anaenda kununulia Kariakoo. Atakaa sana kavaa, atakaa sana. Wenzake wanavaa OG, yeye anavaa fake. Lakini sasa kama mtu ananunua kitu cha milioni 100 alafu ni fake, jamani, sidhani. Huenda pia atakuwa hata alikuwa ameagiza huko, hata huko nje ndio zimefika. Ndio ameamua kuwapostia, amewaonyesha sasa kwamba hii ndo maana yenyewe ya chui. Tuonyeshe listi tuweze kuamini, lakini za kuandika hivyo nani atakaye kuamini jamani? Hizo ni za uongo, kwamba toa risiti tuweze kukuamini. Sasa kwamba hebu fikiria vizuri. Kuna Kimbwengo kaachia albamu yake yenye nyimbo zaidi ya 18 ila imevunjwa kiki ya cheni ya Harmonize. Wanasema kwamba za Rayvanny. Wanasema kwamba ili tuingizwe kwenye chama, wanasema kwamba hamna shida za kikundi hizo. Anasema Wakenya sio za Wakenya sio zake. Wanasema kwamba tumepigwa na kitu kizito. Hawezi kufanya hicho kitu, hana hela hiyo. Mimi namjua, hawezi kununua hivyo vitu. Lakini unamjua, umemjulia wapi? Ana pesa jamani, mpeni tu heshima yake. Sasa hivi vijana wanajituma sana, wanajitahidi, wanapambana waweze kupata chochote, waendeshe maisha yao na wenyewe washike vijana wengine. Kwa hiyo pesa ipo, mimi naamini mauzo ya mziki yako vizuri. Kwa hiyo shows akienda kufanya bado atapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo mnasema kwamba sio za kwake, mimi nadhani kama vile mnazingua. Pesa ni za kwake, naamini kabisa one day mtakuja, wanavyosema kwamba anataka kujenga club kubwa sana kule Mbeya, ndio mtakuja kwanza kuamini kwamba washikaji wanapata pesa. Wasanii asili muziki unalipa, ndio maana watu wanaamua kuinvest asili kwenye muziki, watumia nguvu zao kubwa kuwekeza kule kwenye muziki, kwa sababu wanajua muziki sasa hivi ni dili na unalipa sana. Wanasema kwamba da, aisee vijana wa WCB mna fujo. Kwa hiyo hizo cheni zote na kiasi cha ndo kiasi cha pesa hicho, kwamba hizo cheni ndo kiasi cha pesa hicho milioni 117 na laki 3. Jamani, hata mimi hiyo laki 3 tu kuipata hapa ni mgogoro, lakini ndio hivyo tu, maisha yanatofautiana. Achana hiyo milioni 7, achana hiyo milioni 17, achana na hiyo milioni 100. Kwa hiyo kupata pesa tu inakuwa ni kazi, lakini ndio hivyo maisha yalivyo. Inabidi tukubali, hamna namna ndugu zangu. Tupambane tu one day, yes, na sisi tutafanikisha. Tutafanikisha, tutafika huko tunakotaka kufika. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Drop comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza tumia channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.